Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehema na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul Anbiya. Sura hii ni sura nzuri sana, ni sura yenye khairi ndani yake, ni sura yenye baraka ndani yake, na ni sura yenye mambo mazuri sana kwa mtu ambaye mwenye ibra na mwenye mazingatio. Kwa hiyo ukiota ndoto kama unasoma Suratul Anbiya, nini maana yake? Nini tafsiri yake? Inshallah khairi, tumsikilize anasemaje. Anasema waman qara, anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Anbiya, mtu yeyote atakayeota ndoto kama anasoma Suratul Anbiya, maana yake ni hii. Anasema waman raa kaannahu yaqra Suratul Anbiya, mtu atakayeota ndoto kama anasoma Suratul Anbiya, manake nala alfaraja ba'da shiddatu, kwamba huyu atapata faraja baada ya shida. Anasema utakapoota ndoto kwamba unasoma Suratul Anbiya, maana yake utapata faraja baada ya shida. Wal yusra baada al-usra, lakini utapata wepesi baada ya uzito. Lakini warazakahu Allahu ilman wa khushu'an, na Mwenyezi Mungu atakuruzuku elimu, lakini pia atakuruzuku khushu'i, utakuwa na unyenyekevu. Kwa mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Anbiya, maana yake nala alfaraju, atapata faraja baada shiddati, baada ya kupata shida. Lakini pia sio faraja tu, anasema waliyusra baada al-usra, na atapata wepesi katika mambo yake baada ya kupata uzito. Lakini kubwa kuliko hilo, warazakahu Allahu ilman wa khushu'an, Mwenyezi Mungu atakuruzuku elimu, lakini pia atakuruzuku khushu'i. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Anbiya, maana yake ni hiyo, sawa. Utapata faraja baada ya shida, utapata wepesi baada ya uzito, lakini Allah atakuruzuku elimu na atakuruzuku khushu'i, utakuwa na unyenyekevu, mtu mwenye heshima kwa uwezo wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.